Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Wapendwa taifa la Mungu, tupo katika safari yetu ya Kwaresma na leo akina mama WAWATA mmekusanyika hapa kufanya mafungo ikiwa ni sehemu ya njia za kutembea katika mwendo huu wa Kwaresma, mwendo wa kutafakari maisha yetu, mwendo wa kujipatanisha na Mungu na kupokea upendo huo wa Mungu ambaye amekufa kwa ajili ya kukomboa ulimwengu. Nia za misa tulizo nazo ni kumshukuru Mungu kwa kutujalia neema ya kushiriki Kwaresma mwaka 2022, kumshukuru Mungu kwa kufanikisha shughuli zote za utume wa WAWATA, kuviombea vyama vyote vya kitume ndani ya kanisa viweze kutekeleza majukumu yao sawasawa na mpango wa Mungu, kuwaombea marehemu wote WAWATA, na kwa kipekee tunaiombea roho ya mwanakwaya ya WAWATA Jimbo Bibi Bernadeta Mniwako. Mwenyezi Mungu amjalie pumziko la amani. Basi tukitambua kwamba tuko wakosefu mbele ya Mungu, tukiri udhaifu wetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndio maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Ee Baba wa milele, uigeuze mioyo yetu ikuelekee. Tutafute daima jambo moja tu la lazima, tuwatendee mema jirani zetu na tuwe na juhudi ya kukutumikia wewe. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu, daima na milele.
Somo la kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Musa aliwaambia watu, leo hivi akuamuru Bwana Mungu wako kuzifanya amri hizi na hukumu. Basi uzishike na kuzifanya kwa moyo wako wote na roho yako yote. Umemuungama Bwana leo kuwa ndiye Mungu wako, na ya kuwa yakupasa kutembea katika njia zake na kushika amri zake na maagizo yake na hukumu zake na kusikiza sauti yake. Naye Bwana amekuungama hivi leo kuwa taifa iliyotengwa iwe yake yeye, kama alivyokuahidi, na ya kuwa yakupasa kushika maagizo yake yote, na kuwa atakutukuza juu ya mataifa yote aliyoyafanya kwa sifa na jina na heshima, nawe upate kuwa taifa takatifu kwa Bwana Mungu wako, kama alivyosema Bwana. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mmesikia kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi, mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru, je, nao hawafanyi yayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu tu, mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa, je, nao hawafanyi kama hayo? Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Neno la Bwana.
Waheshimiwa mapadre na wapendwa mama zangu, tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo, kanisa la Kisinodi, basi tumeanza safari yetu ya Kwaresma takriban juma moja lililopita na siku chache. Ni safari ambayo kila mwaka Mama Kanisa anatualika kuifanya, ikiwa na malengo makubwa mawili. Lengo la kwanza, tunafanya safari ya toba. Ni safari ya toba, safari ya kujipatanisha na Mungu, safari ya kujitafiti katika maisha yetu kama Wakristo, tunaendaje endaje katika ufuasi wetu kwa Bwana. Na lengo kuu la pili la kipindi hiki cha Kwaresma ni kutafakari upendo mkuu wa Mungu kwa mwanadamu. Tutambua kwamba kilele cha Kwaresma, katika kilele cha Kwaresma tutatafakari kwa kina zaidi mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo na hatimaye kusherekea ufufuko wake. Kwa hivyo ni safari ambayo kwa kawaida inakuwa na hayo mambo makubwa mawili. Katika Injili ya leo kutoka kwa mwinjili Mathayo tunadokezewa au tunapewa mwaliko wa mambo makubwa matatu ambayo kimsingi yanaingia katika malengo makubwa hayo mawili niliyoyasema ya kipindi hiki cha Kwaresma. Mwaliko wa kwanza ambao tunapewa katika Injili ya leo ni mwaliko wa kujipambanua kama wana wa Mungu. Kwa ubatizo wetu tumefanywa kuwa wana wa Mungu. Kipindi cha Kwaresma ni kipindi cha kujitanabaisha, kujipambanua wazi kwamba kweli sisi ni wana wa Mungu. Injili tumesikia inavyosema, Bwana wetu Yesu Kristo akisema kwamba mmesikia ya kwamba imenenwa, umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hivyo tunaalikwa kujipambanua waziwazi katika maisha yetu, kule kuwa kwetu wana wa Mungu. Katika waraka wa kwanza wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 4 aya ya 8 tunaambiwa Mungu ni upendo. Na ni kwa sababu ya upendo huo ndio maana tunasikia katika Injili ya kwamba anawanyeshea mvua waovu na wema. Anawasha jua lake kwa wote, waovu na wema. Ni upendo usiobagua, ni upendo usio na kipimo. Mungu ni upendo. Na hivi kumbe tunapoalikwa kuwa wana wa Mungu, tunapoalikwa kujidhihirisha waziwazi kwamba sisi ni wana wa Mungu, tunaalikwa kwa maneno mengine kudhihirisha waziwazi kwamba sisi ni wana wa upendo, kwa sababu Mungu ni upendo. Na waraka huo huo wa kwanza wa Yohane kwa watu wote sura hiyo ya 4 aya ya 7, Yohane anatuambia wapenzi, na tupendane, kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu. Anayeonyesha upendo wake wa dhati bila kubagua kwa watu wote, huyo anadhihirisha kwamba amezaliwa na Mungu, Mungu ambaye ni upendo. Na Mungu mwenyewe analidhihirisha hilo ya kwamba yeye ni upendo anapomkomboa mwanadamu kwa sadaka hiyo kubwa kabisa ya kumtoa mwanawe wa pekee. Sio kwamba sisi tulimpenda Mungu kwanza, bali yeye ndiye aliyetupenda sisi. Hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtoa mwanawe wa pekee awe kipatanisho kwa dhambi zetu. Ndivyo anavyotuambia Yohane katika waraka wake wa kwanza sura ya 4 aya ya 10. Kwa hivyo kumbe Kwaresma ni safari ambayo inatualika tujipambanue wazi kwamba sisi ni wana wa upendo. Na ndio maana katika chimbuko hilo hilo la upendo tunaalikwa kuwapenda adui zetu. Injili imeeleza wazi, imesikia kwamba imeandikwa umpende jirani yako na umchukie adui yako. Lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi. Na Kristo amekuwa wa kwanza kuonyesha hilo kwa maisha yake yeye mwenyewe.
Anapokufa msalabani, anapokuwa katika mateso msalabani, anasema, Baba, uwasamehe kwa kuwa hawajui watendalo. Na Mtakatifu Stefano, shahidi wa kwanza, anaiga lile ambalo Bwana wake amelitenda la kuwasamehe wale ambao walimtesa, kuwasamehe watesi wake. Na ndio mwaliko tunaopewa ili tuweze kujitanabaisha wazi kwamba sisi ni wana wa Mungu. Tunaalikwa kuwa watu wa upendo usio na mipaka, kiasi kwamba tuwe tayari hata kuwasamehe adui zetu, kuwasamehe na kuwaombea wanaotuudhi. Ni safari nzito, ni safari ambayo ni tafakari ambayo kwa urahisi rahisi wa maisha yetu ya kibinadamu hatuwezi kuelewa sana. Lakini huo ndio mwaliko ambao tunaitiwa. Maisha ya Ukristo ni maisha ya kuchukua msalaba kila siku na kumfuasa Kristo. Hata kama kumpenda adui ni chungu kumeza, lakini ndivyo tunavyoelekezwa na Bwana wetu, na huo ndio ufuasi wetu kamili kwake. Nakumbuka nilivyokuwa sekondari Visiga seminari, katika masomo ya fizikia na masomo ya kemia kuna baadhi ya vitabu ambavyo tulikuwa tukitumia, sijui kama wanatumia bado nyakati hizi. Kwa mfano cha fizikia kuna kimoja kilikuwa kinaitwa Physics Made Simple, fizikia iliyorahisishwa. Na kwa upande wa kemia kuna kitabu cha kemia kilikuwa kinaitwa Chemistry Made Simple, kemia iliyorahisishwa. Lakini ndugu zangu, niwaambie wazi kwamba katika maisha yetu ya ufuasi kwa Bwana hatutakutana na kitabu hata siku moja ambacho kinaitwa Christianity Made Simple. Hakuna. Kama unaalikwa kumpenda adui yako, ni mwaliko ambao unaalikwa kuonyesha upendo kwa wote, hata kwa wale wanaokuudhi. Hakuna Ukristo uliorahisishwa. Maisha ya kumfuasa Kristo ni maisha ya kujikana kikamilifu, ni maisha ya kujitoa kikamilifu kwa ajili ya kumfuasa Kristo, hata kama tunakutana na magumu kiasi gani, tunakutana na vikwazo kiasi gani, tudumu katika kujidhihirisha kwamba sisi ni wana wa pendo, sisi ni wana wa Mungu. Mungu huyo huyo ambaye anawaonyeshea mvua wema na waovu, anatualika tuweze kuonyesha upendo huo huo kwa wote. Na kwa namna pekee Mtume Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto sura ya 13 anatoa tafakari juu ya wimbo wa upendo. Anatualika akisema kwamba hata nikisema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama sina upendo mimi si kitu. Tukienda zaidi katika aya ya 4, anatoa tabia za mtu mwenye upendo au tabia za upendo ni zipi ambazo tunaalikwa kuwa nazo sisi ambao ni wana wa pendo, wana wa upendo, wana wa Mungu ambaye ni upendo. Paulo anasema upendo huvumilia, upendo hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, upendo haujivuni, upendo haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Huo ndio mwaliko tunaoalikwa kuwa nao.
Kudhihirisha tabia ya upendo wa kimungu katika maisha yetu. Ni nafasi ya kujiuliza katika kipindi cha mwaka mzima tangu Kwaresma iliyopita mpaka Kwaresma hii, tumejidhihirishaje au tumedhihirishaje tabia hizi za upendo anazotuandikia Mtume Paulo? Kama wewe katika mwaka mzima basi umekuwa ni mtu wa kuhesabu mabaya ya wengine, kama katika maisha yako katika mwaka mzima huu umekuwa ni mtu wa majivuno, kama umekuwa ni mtu unayeshughulikia tu mambo yako mwenyewe na mambo ya jirani hayakuhusu, kama umekuwa ni mtu unayeendelea kufurahia udhalimu, Paulo anaeleza wazi kwamba hauishi tabia ya mtu aliyezaliwa na Mungu. Hauishi tabia ya mtu ambaye ni mwana wa Mungu, Mungu aliye upendo. Kwa hivi ni mwaliko huo ambao tunaalikwa katika Injili hii ya leo kudhihirisha kwamba kweli sisi ni wana wa Mungu. Lakini mwaliko wa pili ambao tunapewa katika kipindi hiki cha Kwaresma na ambao umedhihirika wazi katika Injili ya leo ni mwaliko wa kutenda jambo la ziada. Anasema, maana mkiwapenda wanaowapenda ninyi mwapata thawabu gani? Hata watoza ushuru je, nao hawafanyi hayo hayo? Tena mkiwaamkia ndugu zenu mnatenda tendo gani la ziada? Hata watu wa mataifa je, nao hawafanyi kama hayo? Kwa kumbe Kwaresma kila mwaka inatualika kuwa watu wa kutenda jambo la ziada. Tusiishi katika matendo ya mazoea, bali tutende jambo la ziada ambalo linatusogeza zaidi kwa Mungu, jambo ambalo linadhihirisha zaidi kwamba sisi ni wafuasi wa Kristo. Tunajua katika safari yetu ya Kwaresma tunaalikwa kufunga, tunaalikwa kujikatalia, tunaalikwa kutenda matendo ya huruma na kuwasaidia wahitaji, tunaalikwa kuwa watu wa sala zaidi. Lakini pengine tuweke angalisho kwamba hayo yote ambayo tunaalikwa kuwatenda katika kipindi hiki cha Kwaresma haimaanishi kwamba basi Kwaresma inapokwisha tuendelee na mfumo wetu wa maisha kama kawaida. Kwa maneno mengine, Kwaresma sio kipindi cha mapumziko ya kuacha kutenda mema, ya kuacha yale maovu na kujikita katika tu hayo mema tunayoalikwa kuyafanya. Bali Kwaresma inapaswa kutukumbusha wajibu wetu wa kuyatenda hayo. Sasa nimesema Kwaresma ni wakati wa kutenda jambo la ziada. Tunajua katika jumuiya zetu mbalimbali, pengine kipindi hiki cha Kwaresma tunajikusanya kama kikundi, kama wanajumuiya, tunakwenda kupeleka matoleo yetu katika pengine nyumba ya wahitaji. Tunajikusanya kama kikundi, tunakwenda kutoa matendo yetu ya huruma kwa wagonjwa hospitalini. Lakini labda tujiulize kila mmoja binafsi, wewe kama wewe, ukiachana na huo mwaliko ambao unakuwa kama wa kikundi, wewe binafsi unafanya lipi la ziada zaidi ya lile ambalo unalifanya katika kikundi? Sawa, mnakwenda kama kikundi kutoa matendo ya huruma, kufanya matendo ya kuwasaidia wahitaji, lakini wewe binafsi unajipambanuaje? Isije ikawa kwamba unabaki katika kujitambulisha na kikundi, lakini unashindwa kujipambanua wewe mwenyewe binafsi katika matendo hayo tunayoalikwa kuyafanya.
Kwa hivyo niwaalike mama zangu katika kipindi hiki cha Kwaresma, kila mmoja ajitahidi kufanya jambo la ziada. Usisubiri tu kufanya kwa pamoja kama kikundi, lakini wewe mwenyewe kwa jirani zako, kwa wagonjwa ambao wanahitaji msaada wako, kwa wale ambao basi wanahitaji huduma yako, wewe binafsi fanya tendo la ziada ili uweze kujipambanua wazi kwamba ni mfuasi wa Kristo. Na wito wa tatu ambao tunaitiwa katika kipindi hiki cha Kwaresma na ambao Injili imetufafanulia na kutueleza wazi ni kwamba sisi kama wafuasi wa Kristo tunaalikwa kuchuchumilia utakatifu. Kwaresma ni kipindi ambacho kinatukumbusha ya kwamba tunaitwa kuwa watakatifu. Basi ninyi mtakuwa wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Tunaalikwa kuuchuchumilia ukamilifu, kuchuchumilia utakatifu. Lakini ili tuweze kufika katika hatua hiyo ya utakatifu, hatua hiyo ya ukamilifu, lazima tujitahidi kutekeleza hayo mawili yaliyotangulia. Kujitahidi kuwa watu wa kutenda jambo la ziada na kujitahidi kutenda kama wana wa upendo, kama wana wa Mungu, kama watu ambao tumezaliwa na Mungu. Ndugu zangu, utakatifu hauji kwa ghafla. Ukamilifu hauji kwa ghafla. Hauamki tu kufumba na kufumbua ukajikuta ni mtakatifu. Utakatifu ni hatua. Utakatifu unatudai kutenda katika maisha yetu. Ukamilifu kama Baba yetu wa mbinguni alivyo mkamilifu, tunaalikwa kufanya hivyo kwa njia ya kutenda na kwa njia ya kudhihirisha kwamba kweli sisi ni wana wa upendo, sisi ni wana wa Mungu, Mungu aliye upendo. Tunapoendelea na tafakari zetu za Kwaresma na tukiwa tuko tu katika hatua hizi za mwanzo mwanzo, basi nipende kuwaalika nyote tuweze kutembea katika hiyo nuru ya Kristo, tuweze kutembea katika kujipambanua wazi kwamba sisi ni wana wa upendo, sisi ni wana wa Mungu. Tujitahidi kila mmoja wetu katika maisha yake ajitahidi kutenda jambo la ziada la kumsogeza katika ukamilifu na katika utakatifu. Na watakieni Kwaresma njema. Tumsifu Yesu Kristo. Na sasa tusimame kwa ajili ya sala za waamini. Ndugu zangu, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Kuliombea kanisa. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba uwabariki na kuwalinda viongozi wetu wa kanisa. Baba Mtakatifu Francisco, Askofu wetu mkuu Yuda Tadeusi Ruwaichi na wasaidizi wake Stefano Musomba na Henry Mchamungu, wajalie afya njema ya roho na ya mwili, ee Bwana.
Mshikamano mataifa yote. Tuondolee vita hasa huko Ukraini na nchi nyingine zenye machafuko, na utuepushie mauaji kwa wasio na hatia. Ee Bwana. Kuombea viongozi wa serikali. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba uwabariki na kuwalinda viongozi wetu wa serikali, Rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, wasaidizi wake, baraza lote la mawaziri na wabunge wawe na hofu ya Mungu katika utumishi wao. Ee Bwana. Kuwaombea akina mama wote. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba wajalie hekima akina mama wote. Uzibariki kazi za mikono yao na wakutumikie wewe pasipo malalamiko. Ee Bwana. Kuwaombea viongozi wa WAWATA na vyama vyote vya kitume. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba wabariki na kuwasimamia viongozi wetu wote wa vyama vyote vya kitume, hasa WAWATA. Uwajalie afya njema ya roho na mwili, ili katika utumishi wao watuongoze kwa hekima. Ee Bwana. Kuwaombea wenye shida mbalimbali. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba wajalie nguvu na baraka wajane wote, wagane, yatima, wagonjwa wote waliopo majumbani na hospitalini. Ee Bwana. Kuwaombea marehemu wote. Ee Mungu Baba Mwenyezi, tunakuomba wajalie pumziko la milele marehemu wote, hasa wale wasio na waombezi na walioko toharani. Ee Bwana.
E Mungu, wewe ni kimbilio na nguvu yetu, wewe ni asili ya kila lililo jema. Tunakuomba upokee sala na maombi yetu tuliyoleta kwako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
La kufana la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, E Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulitaka sisi tukutolee shukrani kwa kujinyima, ili kwa njia hiyo hata sisi wakosefu tuondolewe ukaidi, na kwa kuwapatia chakula wahitaji tufanywe waigaji wa ukarimu wako. Kwa hiyo sisi pamoja na umati wa malaika tunakutukuza kwa sauti ya kukusifu tukisema: Hosana, Hosana, Hosana. E Bwana, kweli umtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi Ee Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu, vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukishukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Fumbo la imani. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu, pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uyaangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Baba, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kulimarisha kanisa, upende kulimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francis, askofu wetu Yuda Tadeo Ruwaichi, maaskofu wasaidizi Henry Mchamungu na Stefano Musomba, pamoja na maaskofu wote, waklero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako.
Usikilize kwa wema sala za jamaa hii uliyoiita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako uwakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake umeujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako.
Upende kulijalia amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Mpeane amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri hao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Tuombe. Ee Bwana, sisi unaotuburudisha kwa sakramenti takatifu, uendelee kutupa daima fadhili zako. Utupe pia faraja ya wokovu sisi uliotujalia imani takatifu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Tuketi. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upendo wa Kristo, miaka 50 ya WAWATA, Kanisa la Kisinodi. Tutapata fursa ya kufanya mchango wa pili mahususi kwa ajili ya utume wetu sisi WAWATA, shughuli mbalimbali ikiwemo hata shughuli ya leo. Na baada ya mchango huo ambao tunaalikwa tutoe kwa ukarimu, hasa kwenye kipindi hiki cha Kwaresma tunapopewa mwaliko wa kuonyesha ukarimu wetu, tutapata baraka ya mwisho. Baada ya baraka hiyo, mapadri pamoja na viongozi tutapita hapa katikati kwenda kwenye mahali ambapo pameandaliwa mapaji yatakayopelekwa kule Mburahati na tutayabariki. Kipindi hicho tutaomba wengine tubaki kanisani tumetulia kwa utulivu, tukiendelea kuimba pamoja na wanakwaya wetu, tukisubiri ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu, ibada ambayo itamaliza shughuli yetu kwa hapa, na baada ya hapo basi tutapata matangazo na vitu vingine kujua namna gani tutaelekea kule Mburahati kwa ajili ya kuonesha matendo yetu ya huruma. Na hivyo naomba wanakwaya mara moja mtuongoze kwa wimbo tunapofanya mchango wa pili, na tutoe kwa ukarimu, tutoe kwa shukrani. Karibuni.
Asante Mungu. Tunakumbushwa na vyombo vyetu vya habari. Kwanza tunavishukuru vyombo ambavyo vimeshiriki pamoja nasi, Tumaini Media, redio pamoja na televisheni, pamoja na Jugo Media ambao wanaturushia moja kwa moja katika mtandao wa YouTube, na pia kwa ajili ya marejeo ya ibada ya misa takatifu tunaambiwa kwamba kesho saa 4 kamili asubuhi, kwa wale ambao pengine watakosha sali misa za asubuhi kwa maparokiani, wanaweza kuifuatilia tena misa hii katika king'amuzi cha Azam namba 470, ili basi tena kujikumbusha ya mafundisho na ibada hii tulioifuatilia au tuliosali pamoja hivi leo hapa. Na hivyo nimshukuru kwa namna pekee Baba Chancellor Padre Vincent Mpwaji kwa kutuongozea ibada hii kwa niaba ya askofu wetu mkuu wa jimbo, mapadri ambao wanawakilisha mapadri wengine ambao tulikuwa nao katika sakramenti ya kitubio, lakini tumekuwa nao mpaka dakika hii ya mwisho. Asanteni sana shemasi wetu, tangu asubuhi tunahangaika wote kupanga, kuweka vitu sawa sawa, na pengine wakina mama wakufahamu, unajua ni mgeni kidogo machoni kwa watu kwa sababu muda mwingi uko masomoni. Ni shemasi wa jimbo kuu la Dar es Salaam, pengine hamjamuona wakati ule wa ushemasi Januari. Yeye alipatia ushemasi kule Roma mwezi wa 5 mwaka jana. Anaitwa Shemasi Hamilton kama sijakosea, lakini la mwisho ni Kikoti, Hamilton Kikoti, shemasi wa jimbo kuu la Dar es Salaam, kwenye njia ya Neokatekumenato. Kwa hiyo jimbo letu la Dar es Salaam sasa hivi na mashemasi wangapi? Watano. Na kwa utume aliporudi, amerudi wiki iliyopita hapa jimboni. Baba Askofu Mkuu amemwambia kaa hapa hapa mjini, watu wakija Dar es Salaam, wakija hapa jimboni wakuone, waweze kukuombea, waweze kukutambua, waweze kuwa pamoja nawe katika safari. Hongera sana na tunakuombea kufika mwisho wa safari yako. Na mwisho basi tusimame kama nilivyosema, tupate baraka ya mwisho, na baada ya baraka hiyo tutaenda hapo kwenye yale matoleo yaliyoandaliwa, namba yawe tayari tufanye sala hiyo ya kubariki. Naomba katekista andae maji ya baraka, na baada ya hapo basi tutaanza ile ibada ya kuabudu Ekaristi Takatifu kwa dakika 30. Basi tupate baraka ya mwisho.
Bwana awe nanyi. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Tumtukuze